Mimi naitwa Bwana Marekani Mwahalemba. Nimetokea Inyala, nilikuwa nimepanda majaji, nimeshukia hapo hapa shuleni hapo. Kushuka tu, huyo majaji anataka kuingia barabarani, kwa sababu usiingie, kuna hatari baba inakuja. Baada ya kusema kwamba kuna hatari inakuja, ile gari ndio ikawa imeshapitiliza. Kupitiliza nikafukuza vijana fulani ambao walikuwa wanafanya kazi barabarani hapo. Tokeni barabarani jamani. Wakawa vijana wakawa wamekimbia. Kuangalia mbele nikakuta kuna gari zimepangana hapa nyingi hapa. Sasa Super Roger alikuwa amesimama hapo. Ile gari imegongwa imepaa juu. Imeenda upande huu na nyingine imekwenda upande huu. Tunakimbia sasa, tunakuja kuangalia hapa, tukakuta watu wamelala wengi sana hapo. Yaani pale kwa hesabu ya haraka haraka zaidi ya 60 hivi. Zaidi ya 60.
Shamwengo chini kidogo ya eneo la kituo cha mafuta cha Inyala hapo juu, majira ya asubuhi saa 3 imetokea ajali mbaya hapa. Ajali iliyotokea ni kwamba gari namba T 387 DFJ, hii ni gari ya kampuni ya Everest Fletch Limited, box 77490 Dar es Salaam. Lori ambayo unaliona liko kwa mbele hapa, likiwa linatoka huko juu limebeba container, ndani yake kuna mchanga. Ule mchanga ni madini wanadai wanapeleka bandarini. Lilifeli breki. Baada ya kufeli breki likawa linashuka kwenye hii down. Kuteremka kwenye hii down kwa linagonga magari anayokutana naye. Kwa hiyo amegonga hiyo basi Super Rogers iliyokuwa inatoka Mbeya kwenda Njombe, ambayo unaiona ameitoa nje ya barabara. Kwa sababu ya nini? Bonde lililoko hapa imetoka nje ya barabara. Imesababisha vifo na majeruhi ambao wamepelekwa hospitali. Lakini sambamba na hilo amegonga gari namba T 342 CHG. Hii ndio hiyo Mercedes Benz iliyoko kule. Yule driver nimemuona hapa mimi mwenyewe anasikia maumivu, ameniaga na kwenda hospitali. Yeye ametoka yuko salama. Lakini sambamba na hilo, chanzo kikubwa ni failure ya hii lori kubwa hii T 387 DFJ. Hii lori ambayo ni failure brake ikaanza kugonga wenzake ikasababisha hayo. Lakini tunajaribu kiangalia tu kwenye slope na down inavyoshuka hapa juu, kuna mlolongo mrefu wa slope. Magari haya yanakwenda. Barabara yetu kama unavyoiona ina barabara moja ya kupanda, moja ya kushuka. Kwa hiyo inapotokea failure, hakuna ile climbing lane ambayo ingeweza ikasaidia huyu aliyepata nani akaa pembeni. Kwa hiyo ameshindwa, matokeo yake ni kwamba kila anayemkuta anamgonga. Na matokeo yake amegonga hata huo mlori hapo. Na huo mlori ndio umetusaidia wakati unapanda. Baada ya kuigonga ikakosa uelekeo ikaenda kule. Vinginevyo ingeendelea mbele, kila gari nayo ikuta inaitandika mpaka iende ikasimame. Lakini kwa kuwa amekutana na hiyo, ndio maana muona ameingia porini akaenda akaanguka. Pungui wanane kwa macho nilivyoona. Hawapungui wanane. Watu zaidi ya nane wanaweza kuwa wamepoteza maisha. Na hawa wengi ni watu walikuwa kwenye ile gari ya Super Rogers. Hawapungui wanane. Sasa kingine, kwa sababu mimi ni polisi tu siwezi kujua mtu aliyekufa. Mtu aliyekufa, mtu anayetuambia sana ni daktari. Kwa hiyo daktari ndio atafanya postmortem, atatuambia huyu kafa, huyu ana tatizo labda la bleeding, whatever whatever whatever. Kwa hiyo hiyo sasa tutaipata kwa daktari, tutai air out, wala kuna shida.
Sana majeruhi pamoja na wale wote walioguswa kwa namna moja ama nyingine na tukio hili. Sisi kama serikali tunaendelea kuangalia kwanza afya za watu ambao wamepata madhara katika hospitali zetu tatu. Kuna ambao wamepelekwa hospitali ya rufaa, kuna ambao wamepelekwa Gawilo na kuna ambao wamepelekwa hapa Inyala. Kwa hiyo tukitoka hapa tutakwenda kwenye hayo maeneo kuona hali zao na hili pia kuspeed up matibabu yaende kwa haraka ili wale ambao wanaweza kupata nafuu kwa haraka wapate nafuu waendelee na majukumu yao. Kitu kikubwa kama alivyoongea RPC, ni muhimu kuchukua tahadhari kwa sababu tuseme ajali hii haikusababishwa na alama za barabarani, imesababishwa na gari kufeli breki. Kwa namna moja inawezekana ni miongoni mwa changamoto za usafiri, lakini bado madereva wanatakiwa pamoja na watu wamiliki wa magari kuendelea kuchukua tahadhari kama ambavyo RPC amesema, kama kuna eneo hapo juu linaandaliwa kwa ajili ya kwanza magari kabla hajashuka yaangaliwe, yachekiwe, hasa ya maroli, maana maroli ndio yanasababisha sana ajali za mara kwa mara.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.